Changamoto ya pili ni ukosefu wa malezi bora. Familia nyingi zimepotea mwelekeo wa msingi, wazazi wakiwa na shughuli nyingi, watoto wakikosa malezi bora ya karibu na ya upendo. Hili linafanya vijana kulelewa na mitandao badala ya wazazi. Vijana walio wengi wanalelewa kwa mitandao badala ya wazazi. Tumeachia movie, tumeachia series ndio zinazotengeneza, na sisi tuko pale tunakodoa nao, tunafuatilia. Huna muda wa kukaa na watoto wako, alafu nategemea roho yako itaingia hivi hivi. Uzalishaji wa kizazi kisichokuwa na mwelekeo. Watoto wengi wanakuwa bila dira yoyote ya maisha, msingi wowote wa maisha, msingi wowote wa maadili hamna. Wengi hawajui kusudi la maisha yao, wanajiendea tu, wamepotea katika vishawishi vya dunia hii. Wanawake lazima tuwe na kilio, lakini mbali na kilio ni lazima tuchukue hatua za makusudi kuziba lile pengo. Tufanye shughuli zetu, lakini tuwe na muda na mabinti zetu, tuwe na muda na watoto wetu wa kiume na wa kike, tuwe na muda na wenzi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wanaume tunahitaji kusikia sauti ya kike ndo akili zetu ziamke. Na mtu anaweza kukuta, mbona hajengi, mbona haoi? Hebu mwambie we mwanaume, vipi wewe, ndevu kibao lakini huna sauti ya ukiongea mwanaume akusikiza, lakini mwanamke akimwambia Allah, ndio mwanaume sasa na kasira sema Allah, mbona nidharau wewe, nakuletea binti sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.